Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Naam, baada ya mchezo wa kiporo wa Group D ambapo kutoka Tanzania mwakilishi wake ni Yanga, ni wazi kuwa kundi limekaa kimtego na yeyote anaweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii, huku Simba yeye pia akipambania kufuzu hatua inayofuata ambapo atakuwa ugenini kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Na hapa tutazame msimamo wa makundi yote ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tukianza na Group A, Mamelodi Sundowns wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 7, TP Mazembe wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 7, Pyramid FC wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 4. Na msimamo wa Group B, ASEC Mimosas wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 10, Simba Sports Club wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 5, Jwaneng Galaxy FC wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 4, Wydad FC wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 3. Lakini pia msimamo wa Group C, Atletico Petros wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 8, ES Tunis wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 5, Al Hilal Sports Club wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 4, ESS wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 4. Lakini pia msimamo wa Group D, Al Hilal FC wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 6, CR Belouizdad wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 5, Young Africans wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 5, Medeama Sports Club wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 4. Na kama ambavyo umeona, huo ndio msimamo wa makundi yote baada ya mechi 4 kukamilika kwa kila kundi. Baada ya michezo minne kwa timu zote kwenye kundi D la CAF Champions League, kwa hali ya kundi bado kila timu ina nafasi ya kupita kama ikifanya vizuri kwenye michezo iliyosalia.